Katika hoteli moja hapa jijini Nairobi walikutana kujadili swala la visa vya moto shuleni, swala ambalo limezua wasiwasi katika shule za upili huku mali ya thamani ikiharibiwa. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i na maafisa wakuu kutoka Wizara ya Elimu ni miongoni mwa waliokuwepo katika mkutano huo. Washikadau wakiunga mkono msimamo wa serikali kutofunga shule zote.
If the school closes right now, it will actually disorganize the whole program. Children don't stop growing when the schools close, they still grow. Yeah. So for us, it's our idea that let's make the school to be the best place for children to be.
Washikadau hao pia wakitaka kubuniwa kwa muungano wa wazazi ambao utakuwa ukifanya mikutano na waziri wa elimu kujadili hatua zilizopigwa katika sekta ya elimu pamoja na kuwahusisha wazazi na wanafunzi katika kubuni baadhi ya sheria katika sekta hiyo ili kukabiliana na masuala ibuka.
And we are really calling on all the managers of schools to adhere to the policies of the Ministry of Education to the letter. Because if that is done, then there's a lot of pressure the students are having to deal with.
They have advised us on what they think about the cases of arson in the country. We've worked on a plan on how we are going to work together as we move forward.
Huku haya yakijiri, wanafunzi 12 waliojeruhiwa baada ya shule 6 kuteketezwa moto usiku wa kuamkia leo wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wanafunzi 4 wa shule ya upili ya wasichana ya St Mary's katika kaunti ya Narok walijeruhiwa baada ya bweni lao kuteketea. Wenyeji walilazimika kushirikiana kuzima moto huo, kwani eneo hilo linasemekana kutokuwa na gari la wazima moto. Wanafunzi wengine 8 wa shule ya St Augustine Preparatory eneo la Tudor Mombasa walijeruhiwa baada ya moto kuteketeza bweni moja katika shule hiyo. Kulingana na usimamizi wa shule hiyo, moto huo ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.